Changamoto zilizopo hapa za hasa za watoto wa shule ya msingi kukosa madawati ya kutosha ilitulazimu sisi kama kamati kufikiria, na kupitia fedha za mfuko wa jimbo tukaelekeza kama matumizi yote yatumike kwa ajili ya kutengeneza madawati, na tumetengeneza madawati 590 ambayo tunayakabidhi leo kwa ofisi ya mkurugenzi wa jiji la Dodoma kupitia afisa elimu msingi. Lakini pia pamoja na jitihada ambazo tumefanya kupitia kamati, tutaendelea kuwashirikisha na wadau wengine kwenye kutatua changamoto hii. Na sisi tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa maelekezo ambayo aliyatoa katika ofisi ya TAMISEMI kuhakikisha kwamba hakuna mtoto ambaye anakaa chini. Sisi Dodoma tumeianza hili kupitia mfuko wa jimbo na halmashauri ya jiji ya Dodoma, na pia imetenga kiasi cha fedha cha kutosha kuhakikisha kwamba tunawatoa watoto wetu katika adha hii ya mazingira ambayo sio rafiki ya kusomea. Sisi tumejipanga kuhakikisha kwamba watoto wote wa Dodoma mjini wanasoma katika mazingira ambayo ni rafiki, na hii ni hatua ya kwanza ambayo tumeianza kupitia jiji la Dodoma na ofisi ya mbunge kwenye kamati ya jimbo. Lakini vile vile wako wadau ambao wako tayari kutuunga mkono ambao wameanza kujitokeza na ambao pia na wenyewe watachangia katika eneo hili. Na nitoe rai tu kuwaomba wadau wengine wote ambao wanatuangalia kupitia vyombo vya habari, basi watuunge mkono kwa kutatua changamoto hiyo, kwa sababu tunafahamu kwamba elimu ndio ufunguo wa maisha na mazingira mazuri ya elimu ndio yanamfanya mtoto aweze kufanya vizuri. Na kama tulivyosema, madawati ni kati ya eneo ambalo ni la muhimu sana, na tutahakikisha kwamba tunaitatua changamoto hii kwa kila mtoto wa Dodoma asome katika mazingira ambayo ni rafiki. Endelee kuwaomba jiji la Dodoma kupitia ofisi ya mkurugenzi kuendelea kutenga fedha kwa ajili ya utengenezaji wa madawati, lakini na wadau wengine wote, kwa maana waheshimiwa madiwani na wadau wengine wote wa maendeleo, tushirikiane kwa pamoja kuitatua changamoto hii.
Chukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa maamuzi yake makubwa ambayo ameyafanya kwa kutumia fedha za jimbo ambazo takriban shilingi milioni 70 kwa ajili ya utengenezaji wa madawati kwa shule za msingi. Ni kweli kwamba liko tatizo la upungufu wa madawati kwa halmashauri yetu. Mwanzoni tulikuwa tunapungukiwa madawati kama 9,053, lakini kutokana na jitihada mbalimbali zinazoendelea upungufu huo umepungua mpaka 8,000 na mpaka madawati 8,100 hivi. Kiweka na hii jitihada sasa ambayo ameifanya Mheshimiwa mbunge wetu Mheshimiwa Mavunde kwa kutuongezea madawati 590, basi upungufu utazidi kupungua.
Halmashauri ya Jiji la Dodoma kwa mwaka wa fedha 2020/21 imepokea jumla ya kiasi cha shilingi milioni 70,484,000 kutoka katika mfuko wa kuchochea maendeleo ya Jimbo la Dodoma mjini, yaani mfuko wa jimbo, kwa ajili ya kuchangia utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Miradi ya kipaumbele katika mwaka huu wa fedha ni utengenezaji wa madawati katika shule za msingi 59 zenye upungufu mkubwa wa madawati zilizopo katika Halmashauri ya Jiji la Dodoma. Tangazo lilitolewa na kila kata ilileta shule zenye upungufu mkubwa wa madawati ambazo fedha za mfuko wa jimbo zitachangia katika kutengeneza miundombinu hiyo ili kupunguza uhaba wa madawati katika shule za msingi. Jumla ya kata 32 zilileta maombi na kata 9 hazikuleta. Ya mfuko wa jimbo ilichambua maombi yote na kuazimia kuwa kata zote zenye shule za msingi na zina upungufu zipatiwe madawati, zikiwemo zilizoleta maombi na ambazo hazikuleta maombi, na kila shule ipatiwe madawati 10. Jumla ya madawati 590 yatapelekwa kwenye shule za msingi.